Anaitwa Deborah Bukuku, wimbo unaitwa Mkate, na kama ambavyo umeendelea kutazama hapa Top TV, na naweza nikasema kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili mkubwa sana ambaye kwa sasa hivi ameshatengeneza jina kubwa sana kuhakikisha kwamba wewe ambao umekuwa ukimfuatilia basi unapata kazi zake nzuri kabisa, na hakika kwamba basi unatoa sapoti ya kutosha. Hii ni Top TV, lakini karibu sana katika kipindi cha The Lit, na hapa nipo naye live kabisa, utakwenda kumtazama kwa kile ambacho tunakwenda kukizungumza siku hii hapa leo. Kumbuka kwamba hivi karibuni alikuwa na uzinduzi ambao ulifanyika kule jijini Mbeya, na ulikuwa mkubwa sana uzinduzi ule, watu mbalimbali walihudhuria, na hapa basi ndio nafasi pekee ya kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho pengine kilifanyika kule jijini Mbeya katika uzinduzi wake. Kwa hiyo baada ya kuanza kufanya kazi zake, kazi ya uimbaji, akaona nina sababu kubwa sana kwenda kufanya uzinduzi, na kitu kikubwa ambacho mimi binafsi nilikishangaa na nilifurahia, alienda kufanya nyumbani kabisa. Kwa nini hajafanyia Dar es Salaam? Watu wengi walijiuliza, lakini hapa kutakuwa na majibu yote kwa nini aliamua kuenda Mbeya kufanya uzinduzi huo. Deborah, karibu sana.
Asante sana.
Shalom.
Shalom za kwako.
Mimi binafsi nafurahi sana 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 kukuona.
Amen. Nimefurahi pia.
Habari ya Jumapili ipoje kwa upande wako?
Mungu ni mwema sana. Jumapili ni nzuri. Yeah.
Hongera kwa uzinduzi.
Namshukuru Mungu sana kwa uzinduzi ulikuwa mzuri. Namshukuru Mungu kwa kibali.
Okay.
Yeah.
Karibu kwanza ujitambulishe kwa mtazamaji alafu tuje tuzungumze.
Asante. Ninaitwa Deborah Bukuku, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania na leo niko hapa Top TV.
Okay.
Karibu tuwe pamoja nasi.
Okay, sawa. Sasa hivi karibuni umefanya uzinduzi kule Mbeya. Kwanza nilijiuliza kwa nini Mbeya na isiwe Dar es Salaam? Hapa mji umekaa muda mrefu sana ukaamua kupeleka huko Mbeya.
Nimeamua kufanyia nyumbani nilikozaliwa. Nilitamani madhabahu iliyonizaa kiroho inibariki.
Okay.
Yeah.
Na uzinduzi ulikuwa wa aina gani, Deborah?
Namshukuru Mungu, uzinduzi ulikuwa mkubwa. Sikutegemea, uzinduzi ulikuwa mkubwa sana. Yaani sikutegemea, unajua mazingira ya nyumbani ndiko watu wengi wanasema nabii haheshimiki kwao, lakini haikuwa hivyo kwangu ya.
Kwao. Lakini wewe walikuheshimisha.
Niliwaza, nilitamani tu, nikajua tu kwamba labda utakuwa tu ni uzinduzi wa kawaida ile kinyumbani nyumbani, si unajua? Lakini namshukuru Mungu, uzinduzi ulikuwa mkubwa, watu walikuwa wengi. Nashukuru Mungu, watu ninaoabudu nao pamoja pale walionyesha ushirikiano mkubwa. Yaani kiukweli uzinduzi ulikuwa mtamu.
Na ulichukua muda mrefu kidogo. Ni miezi mingapi tangia utangaze uzinduzi? Ulichukua miezi mingapi?
Nilitangaza mwezi wa 8. Ya matangazo ya uzinduzi nilianza mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 tarehe 5 nikafanya.
Okay. Wako watu ambao wanafanya zinduzi kama hizo, lakini mwisho wa siku huwa ni changamoto. Sijajua ni wapi ambapo wanafeli. Lakini kwa nini wewe tukio lako yani halikufeli, likaenda moja kwa moja? Nini kitu ambacho umekifanya? Kuna nini hapa? Watu wengi wao wanalia baada ya uzinduzi, wanakuwa na madeni, yani kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa haviendi sawa baada ya tukio. Lakini lako limekwenda vizuri.
Watu wengi wanafanya uzinduzi wakitarajia. Unajua mimi huduma yangu nimeiweka kitumishi zaidi.
Yeah.
Yaani sijaiweka kiaftamani kwamba nisipopata, yani unajua kuna mtu anafanya uzinduzi akilini ana mahesabu ya kutosha kwamba hapa lazima nipate hata milioni 200, milioni 300, unanielewa?
Takuwaje? Uzinduzi anawekea target yani.
Sasa yani anaandaa uzinduzi tayari ana hesabu zake kwamba nafanya uzinduzi ili nipate kitu fulani. Sasa endapo atafanya uzinduzi na hatapata kile kitu kwake tena inakuwa ni homa.
Ndio.
Umenielewa?
Yeah.
Hasa kwangu haikuwa hivyo. Mimi nilifanya uzinduzi, kitu cha kwanza ni mbariki Mungu. Yaani nilifanya uzinduzi sio kwa sababu nataka pesa. Kama pesa itatokea au ilitokea ni sawa, lakini sikufanya uzinduzi ili nipate hela.
Sawa.
Na ndio maana nilifanya bila stress na nilitumia gharama zangu peke yangu.
Acha bwana.
Maandalizi, matangazo yote kwenye vyombo vya habari, vipeperushi, kila kitu. Na baadhi ya watu niliokuwa nimewaalika, na uzinduzi ukaisha kwa gharama zangu bila stress, kwa sababu nilifanya kwa moyo, unielewa? Na ni kitu ambacho nilitamani kufanya muda mrefu, kwamba niliplan hivyo kwamba nikimaliza hii album nitafanya uzinduzi, lakini natamani nifanyie nyumbani nilikozaliwa.
Nyumbani. Okay.
Yeah.
Na tumeona kwenye kualika waimbaji, haujatazama kwa majina. Tumeona waimbaji wengi walihudhuria kwenye tukio kubwa sana la uzinduzi. Hii ipoje? Pengine watu hawakutarajia kuona kwamba Deborah huyu anaweza kuwashirikisha au kuwaomba waimbaji pia wakahudhuria kwenye tukio lake.
Mimi siamini katika mwimbaji maarufu, naamini katika Mungu. Unajua watu wengi wanawekeza kwamba, na hii imekuwa kama ni ugonjwa wa akili, kwamba akiwepo Mtu fulani maarufu, basi kitu changu kama mbingu hazijaruhusu kiende akiendi. Mungu anao watu, Alfred.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Yeah.
Mimi huwa si, mimi nikikutana na mwimbaji hata kama ndo ana kasingo kake anaanza leo.
Mm.
Umenielewa?
Ndio.
Amerekodi jana, huwa namuheshimu.
Ndio. Kabisa.
Najua ni mtumishi wa Mungu.
Ipo siku.
Na kwa kupitia yeye Mungu anaweza akafanya kitu.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nilialika watu wa aina zote, uwe maarufu, wasio maarufu, wote niliwaalika.
Mm.
Naamini wote ni watumishi wa Mungu sawa, na kila mtu Mungu anamtumia kwa nafasi yake.
Ya, wanasema kwamba unapoandaa matukio makubwa kama haya, wapo watu ambao yani wao huwa wapo kwa ajili ya kukatisha tamaa. Wako watu ambao walianza kabla yako kwamba wamezindua, lakini wewe inawezekana ni uzinduzi wa kwanza wa Debora, eh?
Nimewahi kufanya, lakini kwa Tunduma sikuwahi kufanya uzinduzi wa, sikuwahi kufanya.
Uliwahi kufanya. Mm. Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna changamoto moja ambayo nilikutana nayo. Kuna mwimbaji mmoja siwezi kumtaja jina, yeye alisema kwamba waimbaji wengi wanapoelekea kwenye uzinduzi kama hizo huwa kuna changamoto, kuna baadhi ya watu wanakuja, bwana, huwezi, hii tukio kubwa sana, kuna nafanya hivi. Vipi, ulishawahi kukutana na hizo changamoto?
Nimekutana nao sana, tena waimbaji wakubwa, siwezi kuwataja hapa.
Sana. Malizia sana. Ehe. Kwamba utaweza wewe kweli wewe?
Mwanzoni waliniambia, kwanza waliniambia utaweza?
Mm. Mm.
Nikamwambia nitaweza. Mwingine akasema usizindulie nyumbani kwa sababu unajua nyumbani kule ni nyumbani ulikozaliwa.
Mm. Mm.
Unajua kuna yale mambo ya utotoni. Nikamwambia mimi sijawahi kuwa na skendo kwenye maisha yangu.
Mm.
Mimi kule ni nyumbani, ni kwetu na naheshimika kama mtumishi.
Ah. Wao wakaenda moja kwa moja kwenye skendo sasa.
Hujai ku nikamwambia hapana. Unajua kila mtu kuna vile kuna namna alivyoishi kwenye maisha yake ya.
Yeah, yes.
Kuna watu wameokoka ukubwani, kuna mambo waliyafanya utotoni, wanaona kama yanaweza yakawekea uzibe, umenielewa, kufanya vitu fulani, Lakini pia kuna watu ambao pamoja na kwamba wameokoka wana maisha mengine, kwa wanahisi kama nyumbani nyumbani, lakini mimi nikasema nitafanya.
Mm. Mm. Yes. Yakamchafulia yani, yeah. Mm.
Mimi nyumbani kwetu nimeokoka nikiwa mtoto.
Mm.
Sijawahi kuwa na ushuhuda mbaya.
Mm.
Kwa nini nishindwe kufanya kitu cha kimungu nyumbani?
Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Wewe nikalisha Tunduma kwanza pale, unajua watu kule waitikiage. Nikasema nitafanya kwa sababu tayari nilikuwa nimeshania na nina amani ya Kristo ndani yangu kufanya hichi kitu, nitafanya na nilifanya.
Mm. Okay. Okay.
Yes.
Na sasa tumalizie hapa kwenye uzinduzi. Una lipi la kumwambia yule ambaye yote ambaye ameshiriki kwenye uzinduzi wako, lakini pia na mwana Tunduma na mwana Mbeya kwa ujumla?
Yaani ni kwanza
Kwanza ucheke kwanza.
maana kwanza nicheke.
Ehe.
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu sana sana kwa viwango vikubwa ambavyo ameniheshimisha.
Ah, ah. Mm. Mm.
Yaani ninamshukuru sana. Sikutegemea na najua watu wengi hawakutegemea kwamba Mungu anaweza akafanya hichi kitu.
Mm. Kafanya hiki.
Unajua watu wengi wanampimia mtu kwa macho kwamba kwa uwezo wa Alfred Sindani, uwezo wake ni pale, umenielewa?
Yeah. Mm. Hawezi. Mm. Mm.
Ya, lakini sio Mungu, ni vipimo vyao.
Yeah. Yeah.
Namshukuru Mungu alipima vipimo vingi sana. Wakafanya mambo mengi sana, lakini namshukuru Mungu aliniheshimisha kwa heshima kubwa sana.
Mm.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa watu waliokuwa wamewaandaa kuambatana na mimi kwenye uzinduzi, wakazi wa Tunduma, wakazi wa Dar es Salaam.
Mm.
Nilipokea marafiki zangu kutoka Kenya, wengine walitoka Zambia, wengine walitoka Malawi.
Okay.
Ni uzinduzi ambao ulikusanya watu kutoka nchi tofauti tofauti, wengine walitoka nje ya Mbeya, Dodoma, wapi wapi wapi. Mungu abariki sana. Mungu aliniinulia watu wazuri ambao hata sikuwategemea.
Mm.
Na Mungu alinipa heshima kubwa sana kwenye ule uzinduzi.
Mm. Na unafikiri kitu gani ambacho huwa kimekufanya haya yote watu wakukimbilie kwenye tukio lako? Unafikiri nini ambavyo unatakiwa uvifanye ili kila mmoja aone kwamba wewe una uzito wa kiasi kwa namna moja au nyingine?
Hamna kitu cha kufanya zaidi ya Mungu. Mungu asiporuhusu, narudi pale pale. Unajua kila kitu tunakifanya kwa sababu Mungu ameruhusu.
Mm. Mm. Mm.
Mungu akiruhusu kwamba Alfred unaenda, unaenda.
Okay.
Yaani sio kwamba mimi ni mwimbaji mzuri sana, sio kwamba mimi labda nina kitu cha ziada kuliko waimbaji wengine ama kuliko watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Kuna watu wamefanya uzinduzi pale Tunduma hawakufanikiwa kama ulivyofanikiwa kwangu.
Mm.
Ya, na ni wageni na wana majina makubwa kuliko jina langu.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu ni Mungu, ni neema tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wimbo ambao saizi unatamba kweli kweli, na naweza kusema kwamba mimi binafsi niache unafiki, ni wimbo mkubwa sana.
Amen.
Na mimi nafikiri ya kwamba nilishai kukwambia kabla hata tuko off niamini off air hapa, nilishai kukwambia kwamba Debora, huu wimbo mkali sana, ni wimbo mkubwa mno.
Yeah, niambia.
Hebu tuambie Huu wimbo pengine audio yake ulinipenyezea hapa kidogo kuanzia mwaka 2016, si ndivyo? Sasa hii mkate, nini maana ya mkate kwanza? Wale watu wanasema kwamba naomba mkate. Mkate ni kitu gani?
Mkate, wimbo wa mkate ni wimbo umekaa kimaombi.
Ya kwa mkate ni ombi, yani kama maombi.
Yani mkate, yani unatafuta mkate naambulia jiwe. Yani natafuta kitu fulani, yani nahitaji mume, naambulia vibaka.
Tafuta maombi. Hitaji.
Si unanielewa?
Hapo nimeelewa.
Nahitaji, yani yeah, nahitaji
Unapata panyarodi. Ingaje na mwanaume, panyarodi ni mwanaume pia.
ni mwanaume lakini sio aina ya mume ninayemhitaji, unanielewa?
Okay, hapo unamhitaji wewe. Ndio.
Labda natafuta gari, naisha kupata baiskeli au sipati hata baiskeli yenyewe.
Baiskeli. Lakini sio kusudio langu.
Lakini sio, yani kile unachokitarget adui anakuletea kingine, umenielewa? Na anaweza akakuletea kibaya zaidi. Sasa ni maisha ambayo watu wengi wanakutana nayo, iwe ni yani, unajua huu wimbo unamlenga aliyeokoka, unamlenga mpagani, unamlenga mtu wa dini yoyote, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hakutani na changamoto kwenye maisha.
Sio yeyote yule anasikiliza.
Kwa hiyo tunakutana na mambo mengi sana hapa duniani, sana sana sana. Kwa hiyo ndio maana halisi ya wimbo, natafuta mkate naambulia jiwe. Huwezi kula jiwe. Natafuta samaki naambulia nyoka.
Nyoka.
Unanielewa?
Lakini sio tarajio lako nyoka, samaki.
Sio tarajio langu nyoka, shida yangu mimi ni samaki. Naingia baharini nitafute samaki, nakutana na nyoka. Umenielewa? Ya, kwa hiyo
Okay, sawa. Debora, litaka nifahamu kitu kimoja kwamba uko muda mrefu kwenye uimbaji. Nafikiri kwa namna moja au nyingine naweza tu nikakuuliza swali kwamba umejifunza nini? Kipi ambacho umejifunza kwenye maisha ya uimbaji?
Yani hilo bonge la swali, na usingeniuliza ningejipendekeza nijiulize mwenyewe nijijibu mwenyewe.
Kuna vingi vya kujifunza.
Yeah, nimejifunza.
Na inawezekana tukaongea hadi kesho, vichache ambavyo umejifunza.
Naomba tu tuongee kwa muda mrefu kwa sababu leo pia ni siku ya ibada, ni siku ya Jumapili.
Acha hizo wewe.
Acha tufanye mpaka hata tukifika saa 7 mchana, sio kesi. Nimejifunza vitu vingi sana kwenye uimbaji, lakini kubwa kuliko ni kujiamini wewe na unachokifanya na kumtumainia Mungu pekee kwenye maisha.
Okay.
Yeah. Bila kuangalia mchungaji, bila kuangalia mwimbaji mwenzako aliyekutangulia au anayekufuata, hivyo. Vitu vingi nimejifunza sana kwenye uimbaji.
Baadhi ya waimbaji wanasema kuna yale maisha ya kukatishana tamaa. Unapomuona mwingine ameanza, kuna kitu ambacho mimi nimekipenda, amesema kwamba hautomdharau mwimbaji yeyote yule mchanga, kwamba huwezi kujua kesho yake anaweza kuwa ni nani.
Yeah.
Sasa kwa nini baadhi ya waimbaji hawa huwa wanadharau kazi za waimbaji wengine, hususani hawa waimbaji wachanga? Hii unafikiri tatizo liko wapi? Linaanzia wapi?
Shida ni kwamba ni utoto wa kiroho na kutokumjua Mungu. Ukiona mtu anamdharau mtu hana Mungu. Umenielewa? Mtu aliyeokoka, yani mtu aliyeokoka na ni kweli ni mtumishi wa Mungu, huwezi ukamdharau mtu.
Anajiendesha kimwili.
Hata kama sio mwimbaji, hata kama ni mtu tu, ukimdharau mtu, wewe ndani yako hayupo Mungu. Wewe unatumika na Mungu mwingine. Unanielewa? Haya mambo tumekutana nayo sana kwenye safari yetu ya uimbaji, ya utumishi. Mimi ndio maana nimekuambia nimejifunza mambo mengi sana. Na nilichokisevu kwenye akili yangu, siwezi kumdharau mtu awaye yoyote. Na nikigundua huyo mtu ana madhara labda kwangu, unajua pia watu wanakuwaga na madhara wao. Nikigundua huyu mtu ana madhara kwangu, mimi nitamuepuka, ila sitamdharau.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
Ya, lakini kitendo cha kumdharau mtu au kumwataki mtu kwa namna yoyote ile ni upagani na ushetani wa hali ya juu sana, na wengi wanafanya hivyo.
Okay. Debora, wewe ni mwimbaji. Narudi pale pale, wewe ni mwimbaji mkubwa sana. Unatumiaje uimbaji wako kuweza kuangalia hata hivi nini hawa waimbaji ambao wanachipukia chipukizi wamekuwa wakisahaulika sana, hususan kwa nini waimbaji wakubwa wamekuwa mkiwasahau sana hawa. Tumia nafasi hipi kwao?
Mimi kitu ambacho wanapendaga kuongea nao mara nyingi, uimbaji ni huduma ya mtu binafsi. Na kama una uimbaji ndani yako, ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji, usiangalie Debora atanisaidia. Hii ni dawa chungu sana, lakini naomba mtu aielewe. Kama kuna mwimbaji ananisikiliza hapa na ndani ana Mungu, ana hofu ya Mungu, ameamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, Asimame yeye.
Okay.
Asimame, yani asimame yeye, yani asitegemee kwamba mbele kuna Debora, mbele kuna Alfred Sindani, naweza nikamshirikisha akanisaidia.
Yeye kama yeye kwa miguu yake. Utakwama. Yeah.
90% ya watu wanaowashusha watu chini ni watu waliotangulia. Hakuna mtu atakubali Alfred Sindani awe mtangazaji mkubwa kama yeye. Umenielewa?
Yeah.
Labda kama ni Mungu ameruhusu amtumie huyo mtu.
Okay.
Lakini kwa akili za kibinadamu kwamba mimi nitaenda nitaonana na mwimbaji fulani kwa kuwa ni mtu mkubwa ama ni mtu maarufu atanisupport kwa namna moja ama nyingine, hakunaga support ya hiyo ya hivyo.
Binadamu. Lazima ujibebe.
Mimi binafsi ni Debora, unaniangalia kwenye runinga hapa, sijawahi kusapotiwa na mtu.
Ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe sijawahi kusapotiwa na mtu yoyote.
Yoyote.
Na sio kwamba sina watu. Mimi nina watu.
Ila utaki.
Sio kwamba sitaki, lakini natamani kusimama mwenyewe. Unajua cha kwako kina thamani. Umenielewa?
Cha kusaidiwa ambaye na nafasi yake.
Cha kwako kina thamani. Unaona hapa nimesimama na yani nanenepa hata kama unaniona ni mwembamba. Kwa sababu nina sababu ya kumwambia Mungu, Mungu, sadaka zangu zimelala kwenye huduma yako. Pesa yangu, yani Mungu hawezi kuninyima, hawezi kuacha, hawezi kunyamaza kwa ajili yangu pia. Umenielewa? Sasa ukitaka usapotiwe, my dear, utalia. Labda hata support ya mawazo, waimbaji ni shughuli. Simama tu kwa nafasi yako.
Shughuli ndefu.
Yaani wewe kama ni mtumishi wa Mungu, umeamua kumtumikia Mungu, rafiki yangu, my dear, simama kwa nafasi, kwa sababu utapatana na wao, watakwambia okay, wewe ni mwimbaji, sawa, basi fanya hivi, fanya vile, lakini watakuzunguka.
Yeah.
Hakuna mtu mzuri kwenye kitu kizuri cha mtu, sahau.
Hakunaga hicho.
Hakunaga hiyo kitu. Yaani wewe simama, Mayuda tuko nao mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka Yesu atakaporudi. Ndio ataiona hiyo. Kwa hiyo wewe simama tu kwa zamu yako, kwa kuwa una hiyo kitu ndani ya kumtumikia Mungu kwa njia ya sifa.
Kuna okay.
Simama kwa zamu yako.
Kuna kitu kimoja mimi huwa sijakielewa na mara nyingi huwa naulizaga hili swali waimbaji wengi, lakini hii leo naomba tuliweke sawa. Nafikiri kuna moja kati ya mwimbaji nishaye kumuuliza pia, nani D Lomona, shegi kumuulizaga hilo swali kwamba baadhi ya waimbaji wengi huwa wanafanya huduma ya uimbaji kama kazi zingine, na hii unakuta mwimbaji anakuambia kwamba mbona sijapata, yani sijapata mialiko mingi ya kutosha. Sio anajiuliza kwamba huu ni wito au ni ishu yake mwenyewe binafsi, yani anajiongoza yeye mwenyewe kimwili. Hii ipoje? Labda Debora, wewe mwimbaji mkubwa sana, natamani nipate jibu kutoka kwako.
Kwamba hajapata mialiko kwa namna ya kukosa pesa ama
Mialiko ya kutosha kwa namna kwamba ile huduma ameshaipeleka kwenye kazi,
huduma ya uimbaji tayari ni kazi.
na wewe unathibitisha kwamba ni kazi.
Subiri kwanza, subiri nikueleweshe ni kazi kwa nini. Narudi kwako. Hajapata mialiko kwa namna ya kumuingizia pesa au hajapata mialiko kwa namna ya kutumika?
Ndio kumuingizia pesa. Yeah.
Aha, huduma ya uimbaji ni kazi.
Kama kazi zingine.
Kama uchungaji ni kazi, kama uinjilisti, uhubiri, kwa sababu sisi wote ni wahubiri.
Ni aina gani ya kazi sasa?
Tofauti yetu ni kwamba tunahubiri kwa kutumia kuimba.
Yes.
Sasa nataka kukufafanulia kazi na kujaji.
Yeah.
Mimi kutumika kwenda huku na huku ndo kazi yenyewe. Umenielewa? Lakini linapokuja swala la kipato, hilo sasa ni la mtu na mtu na Mungu.
Ndio. Okay.
Yaani unajua kila mtu kuna namna anavyomtumikia Mungu.
Oh.
Ila hii unajua hii kitu inawasumbua watu wengi sana. Mwimbaji kupewa pesa sio dhambi jamani.
Sio dhambi.
Ngoja nisikuangalie, niangalie msikilizaji. Mwimbaji kupewa pesa kwenye mialiko ama kuhitaji pesa sio dhambi.
Yeah.
Ni sawa na mchungaji.
Sio dhambi.
Hakuna kanisa unaenda utoi sadaka.
Hiyo haipo.
Mnielewa? Na wengine wana sadaka hata 10, 15, wana sadaka nyingi mno. Mnielewa?
Lakini kuna sadaka halali?
Sadaka zote ni halali Alfred.
Sadaka tatu.
Alfred tutafungwa. Sadaka zote ni halali.
Sawa.
Sadaka zote ni halali, ziwe 20, kwa kuwa yeye imani yake imezihalalisha, acha tufanye ni halali, sawa?
Ndio. Sawa.
Sasa mwimbaji naye ni mtumishi wa Mungu.
Na kupata sadaka yake ni halali na ni haki yake.
Ni halali kwa sababu ni haki yake, kwa sababu huyu mtu anakufikia wewe kwa kupitia nyimbo. Hizo nyimbo zimetumia pesa mpaka amekukuta wewe Alfred Sindani huko Kigoma, huko Mtwara, huko Kenya, huko nchi gani?
Yeah, of course.
Zimetumia nini?
Pesa, ajenda bure.
Pesa. Ajenda bure. Hivi unajua uimbaji unakula hela kuliko wachungaji.
Mm.
Ngoja niwaambie kitu kimoja, hata wachungaji mnaotusikiliza.
Unaniambiaga alafu nao kama sikuaminiki na sielewi unachokizungumza.
Mimi sasa nataka leo nikufafanulie. Ndio maana nimesema naomba leo niongee hapa kwenye TV mpaka saa 8 jioni. Naomba nipate kibali. Umeelewa?
Ongea.
Haya. Huduma ya uimbaji ni huduma inayokula hela kuliko hata huduma ya kichungaji.
Mm.
Mimi ni mtoto wa wachungaji, naelewa ninachozungumza.
Mm. Awe mtoto wa pasta.
Sio babangu alinizaa, lakini nimelelewa.
Ila kwenye familia ya kitumishi.
Ya, mimi sisi kwetu ni wachungaji chungaji sana.
Mm. Mm.
Naelewa.
Mm.
Gharama ya mchungaji na gharama anayotumia mwimbaji, gharama ya mwimbaji ni kubwa.
Mm.
Kwa nini nakwambia ni kubwa?
Mm.
Alfred, kuna mwimbaji hajui kutunga hata nyimbo.
Mm.
Ila ni mwimbaji. Wao waimbaji mnaowasikia wengine wanatungiwaga nini?
Mm.
Nyimbo.
Nyimbo.
Huyu mwimbaji ili apate wimbo atamtafuta Alfred amtungie wimbo.
Mm.
Atampa hela.
Mm.
Huyu mwimbaji ameshapata wimbo kutoka kwa Alfred, anatakiwa kwenda kurekodi studio. Si unanielewa?
Mm.
Kule studio ni hela. Haya, mastudio mengine hayana wapiga vyombo, hayana magitaa, hayana nini. Ile nyimbo inahitaji magitaa, inahitaji waitikiaji. Inabidi akalipe watu wa kuja kuitikia, akalipe watu wa kuja kupiga nini? Magitaa. Ni hela. Hii nyimbo ili muione kama mnavyoiona hiyo mkate hapa kwenye TV, inahitajika hela.
Mm.
Nimtafute director, nimlipe huyo director, kuna kula, kuna kulipia location, kuna kusafiri, kuna kufanya. Kuna unajikuta mpaka namaliza nyimbo ya mkate imekula kama milioni 3.
Bwana.
Wewe unakuja kunialika kanisa, unaniambia nenda kwa amani ya Bwana.
Mm.
Mungu akubariki sana Debora.
Mtumishi akubariki sana.
Kwa kweli nyimbo yako ina mafuta, imetubariki kanisa, imebubujika.
Mm. Haisaidii kitu.
Ndugu yangu, yani nyimbo nyingine ndatoaje? Hebu fanyika baraka.
Ah, eti Mungu akubariki sana.
Hivyo ukafanyika baraka.
Kwa neno baraka umeenjoy?
Hivi ukafanyika baraka ukaingia mfukoni ukasema Debora, natamani kukusupport hata kwa
Mm. Kikubwa lakini hiki shika.
nina ka shingapi haka?
Mm.
Hebu chukua Debora.
Na ndo Bwana akubariki.
Hiyo ndo baraka unapomwambia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, hakika umetubariki, wimbo wako umetubariki.
Yaani baraka Mm. Umefungua waleti.
Fungua wallet rafiki yangu, sio nielewa. Sio umenibariki, yani Mungu akubariki, uzidi kwenda mbali, uzidi kutoa nyimbo nyingi, hunipi hata shilingi 10.
Ah, leo kweli umeongea.
Unanielewa?
Mm.
Sasa mwisho wa siku waimbaji tunahitaji support yao, alafu wao wanaona sisi ni wapigaji.
Kabisa.
Sasa leo nimeeleweka.
Hiyo leo umeeleweka mtumishi. Leo umeeleweka.
Hivi kuna siku nyingine utauliza hii swali.
Ah, siwezi kuuliza.
Sasa mwimbaji, mimi nimewahi kupataga mwaliko Kigoma kwa kina Dilomona. Si unamfahamu Dilomona yule mwimbaji?
Ndio maana mfahamu rafiki yangu sana wewe.
Yaani nimewahi kualikwa kwao kwa Kigoma sehemu moja inaitwa Kibondo. Nikupe ushuhuda ambao ni hai.
Ndio maana alitoa mtumishi.
Umenielewa? Sasa nimealikwa ndugu yangu kule, nimefika vizuri. Tumepiga mkutano wiki hizi, wiki mbili, moja nje, mkutano wa nje, moja kongamano la ndani, wiki mbili mpaka nimekuwa mwekundu.
Eh, ndio. Moja ndani. Eh,
Unajua kwa kina Dilomona ni kuna udongo mwekundu, mpaka nimekuwa mwekundu.
yeah. Mm.
Lakini tumemaliza mkutano, mchungaji akasema, sasa mtumishi, yani Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Mm.
Unajua siku zote ulizokuwa unaimba nilikuwa naona malaika, utukufu wa Bwana ulishuka.
Mhm. Kajua hapa kuna fungu nene.
Nikasema ni utukufu kwa Mungu. Unajua hizo baraka wakiwa wanaongea sisi tunarudisha utukufu.
Eh,
Asante Mungu kwa neema hii. Sasa Mungu akubariki mtumishi.
mkono.
Mkono wa baraka ni huu baba, mama.
Mkono.
Unavyorudi damu mtumishi, Mungu akubariki.
Eh, eh.
Rudi. He?
Ukajua subiri kidogo mtumishi nakuja, aingie ndani.
Ndugu yangu. Si unanielewa? Sasa wachungaji wengi wana hizo tabia.
Na wewe unakuta kwenye huo mkutano amebarikiwa pesa amepata za maana.
Tena wanachokifanyaga wanakuambia Debora njoo simama hapa, unaenda unasimamishwa.
Eh. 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 Eh.
Haya makutano wanaotaka kumsafirisha Debora, watu wanamwaga, na walitoa hata kwenye muda.
Eh. Watu wanatoa lakini mwisho wa siku uzioni.
Watu wanamwaga hela, watu wanatoa. Jamani tumsafirishe mtumishi wa Mungu ametoka Dar es Salaam ni mbali, si nini nini nini.
Eh. Ndio, nazifahamu hizo pesa za kumsafirisha mchungaji hizo.
Sasa tunaomba tumsafirishe mtumishi. He, unasafirishwa mabahasha yanamwaga hapo, unaona kabisa hii ni hela.
Mwa bahasha za kutosha.
Hata unatamani uzikusanye ukajihesabie mwenyewe hotelini, lakini kwa hekima ya kimungu pale inabidi unaruhusu utulivu kidogo.
Eh. Eh, naambia tulia. Yaani kuna mmoja unasema tulia kidogo.
Tulia Debora, haya maokoto ni ya kwako, utakutana nayo.
Huyo maokoto anachukua mchungaji.
Alafu mwisho wa kuagana mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki.
Eh, kweli. Ah, hiyo lazima waimbaji kidogo nao wajiulize.
Yaani sasa kesho na kesho kutwa huyo mchungaji anakualika.
Afu sipoenda wanaanza kusema.
Naomba wewe ndo mwimbaji, mimi ndo mchungaji, nimekufanyia hivi, alafu kesho na kesho kutwa ninakualika.
Mm. Mm.
Alfred, nataka uje kwenye mkutano wangu, niambie utapokeaje hiyo simu?
Mm.
Simu natupokea kwa unyonge sana.
Utaniambia tu okay, sawa Debora, nitakuja lakini naomba niingizie kiasi fulani.
Kwa naweza nikasema naumwa. Ya.
Hapo ndipo wanaposemaga waimbaji wanapenda nini?
Umeeleweka.
Hela. Lakini kumbe wao ndo chanzo cha sisi kupenda hela.
Nimekuelewa. Chanzo kikubwa.
Tungekuwa tunaenda kwa kuheshimiana na kuthaminiana, watumishi wa Mungu, baba zetu, popote mlipo mnaonisikiliza na kunitazama, tusingefika huko.
Wamesikia, wamesikia.
Haya, kama mimi sina tatizo, wewe nialike tu kanisani nakuja, lakini tusapotiane. Hizi huduma tunaishi kwa kusapotiana.
Haiwezekani nauli ukatumia iende rudi mwenyewe basi kutoa hata shilingi 100.
Mbona wao tunatoa matoleo vizuri?
Yanaenda wapi?
Wao wanaweza wakafanya ibada mpaka iishe. Ushawahi kuona ibada mpaka imeisha hamna sadaka?
Atasahau kitu kingine sio sadaka.
Sio sadaka, sasa hata kuombea wagonjwa, lakini sadaka lazima itatolewa.
Sadaka haisahauliki kanisani.
Sasa kwa nini kwa
Hata wagonjwa kama hawaumwi, utasema kuna mmoja ana tumbo la kuharisha huo.
kuna mtu, kuna Mungu ananiambia hapa, nasikia, naona hapa, naona kuna mtu ameparalyze, kuna ndugu yake kijijini. Umenielewa? Ili tu apige nini?
Mimi nasema kama kanisani sehemu salama, wagonjwa wanatoka wapi?
Apate hela. Umenielewa? Sasa swali ni kwamba kwa nini hii pesa kwa wachungaji sio dhambi, ila kwa waimbaji ni dhambi?
Yaani magonjwa wanatoka wapi?
Na ni pesa ya aina? Alafu sisi hela yetu hatuna sadaka nyingi.
Moja.
Ni ile tu mtakayotubariki tukimaliza huduma. Sisi hatuna sadaka nyingi. Kuna shida gani? Umepata milioni 100, milioni 50, kunipa milioni 3, naona kama mimi nimekuibia?
Kawaida. Shida ni si, shida yule unaitwa si ni uchoyo wa kiroho huo.
Hapana bwana. Ni vile si hatuna madhabahu za kuombea hela.
Bwana sawa. Sasa hemu twende baada ya huu mkate. Kipi chuma kingine kinafuata?
Kwa kweli nina bonge la chuma.
Wewe tena.
Mimi nina chuma. Nadhani yani, ngoja nikwambie kitu kimoja Alfred.
Baada ya ule
Unajua mimi nimeandaa nyimbo na zote nimeshaziandaa, nimeshazishuti, ziko ndani. Yaani hapa naachia moja.
Iko stop.
Mimi nimeandaa mawe.
Kwa ni video tu.
Yaani video ziko tayari, nimeshashuti.
Tayari.
Yaani hapa nasubiri tu muda wa kuachia. Na namuomba Mungu, natamani kumtumikia Mungu kwa nguvu zangu zote. Yeye naachia chuma hapa, nasubiri mkate, watu wale mkate, watu wale mkate, washibe na chai.
Washibe na chai.
Tutaangalia tutafunga mwaka na nini au tutafungua mwaka na nini.
Safi sana.
Yeah.
Mimi nakuombea tu uitoe video kabla ya mwaka huu kuisha.
Jamani, mkate nimetoa una wiki 2.
Una wiki mbili.
Na unajua mwaka unaisha kesho kutwa.
Basi tuanze mwanzo.
Labda tufungue mwaka na kitu.
Mwanzo wa mwaka 2024. Tuwe na kitu hapo.
Yeah. Tuwe na kitu, tumtumikie Mungu jamani.
Bwana Debora ni nani baada ya miaka, sio miaka miwili kwa mbali sana. 2024.
Semaga Debora ni nani kwa, yani hii siku za usoni. Miaka gani tena?
Siku za usoni si kuanzia Januari mwakani.
Okay. Debora, namuomba Mungu aniinue.
Matarajio yapi tuyategemee kwa Debora?
Ombi langu la kwanza, ninamuomba sana Mungu aniinue kiuchumi. Natamani, unajua hizi kashikashi za kuvutana vutana na wachungaji mimi sipendagi, na ndio maana sijawahi kuwa na hiyo skendo.
Ili ufanye kazi.
Naongelea hapa, nimeongea tu kwa niaba ya waimbaji wengine. Mimi sijawahi kuwa na skendo ya kumuomba mchungaji hela. Na sipendi. Na ndio maana nafanya kazi zangu mwenyewe.
Okay.
Nje na uimbaji na kazi zangu. So namuomba Mungu, natamani Mungu sana anibariki kiuchumi sana, ili nimtumikie Mungu wangu bila kashikashi za kuvutana na makoti ya wachungaji. Nielewa?
Yeah.
Ya, natamani nione uwezo. Nikialikwa nawasha gari yangu, ninaenda natumika nageuza.
Okay.
Alafu natamani pia kutumika kwa viwango vikubwa sana. Shida ni hela.
Okay.
Oh, Mungu anipe hela.
Debora, nilitarajia pengine mkate angekuwa kuna mtu ambaye umemshirikisha. Hivi kuna umeimba wewe peke yako?
Nimeimba peke yangu. Yani.
Mwamba umeimba na Bahati Bukuku.
Hapana, sio kuimba mimi na Bahati nyimbo hata moja. Mwamba nimeimba na Dilomona. Unaona ukiangalia ukifungua nyimbo ya Mwamba ni Yesu.
Yaani mimi ndo sijaelewa. Dile Lomona yupo.
Yupo.
Yupo, lakini Bahati sio yupo.
Yupo. Bahati ameshuti tu. Bahati nimefanya naye video.
We.
Serious, muulize Dilomona si huyo hapa. Bahati mimi nimefanya naye video, sijui kufanya audio na Bahati.
Di kumbe mtu hatari sana.
Di ni kisu, ni mtu mwingine huyo kaka. Mungu anamtumia sana. Huwezi kumuelewa lakini
Wala sawa. Sasa hemu tupe nani kapela kidogo.
ya mkate ya mwamba.
Mkate.
Alafu unajua hapo kwenye YouTube yangu pia kuna nyimbo nyingi, kuna nyimbo kali nimeachia.
Mkate. Mkate.
Kuna Yawe pale.
Ndio, zipo yawe nimeiona.
Hujaiona? Yeah.
Yawe nimeiona, inapigwa sana Top TV. Na Mwamba, yaani kuna Mwamba, yawe na hii mkate.
Kuna Yawe, kuna mwamba.
Hizi zinaongozana, zipo kali sana.
Nimeziongoza, nini tu?
Tupe mkate.
Niwape mkate.
Tupe mkate.
Sawa.
Tupe mkate.
Utaitikia, naomba nisikie. Somo ukalili.
Hapana, sina. Mbona unataka kunipa kazi kubwa sana?
Jitahidi. Nikinyosha mikono juu Ishara ya kushindwa, moyo unasita, unasema nisonge mbele. Nikisema nisonge mbele, macho yanasita. Mbele kuna magumu na mazito ya kutisha. Natafuta mkate, naambulia jiwe. Natafuta samaki, naambulia nyoka. Baba, hatua ninazopiga, siendi mbele, narudi nyuma. Kila nikisonga mbele, wanadamu wananivuta nyuma. Yako wapi matendo makuu Baba? Nimbe wimbo wote.
Ah, hapo hapo. Maana mimi mzo hapa nilikuwa tu naangalia tu.
Nitaka kuzama rohoni.
Naangalia tu. Maana sielewi nitokee wapi. Na kijana wangu mmoja anaitwa Prince Coin. Yeye naye ni mwimbaji. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anafurahi wakati unaimba, kama alikuwa ananisikia hapa.
Okay.
Sasa hebu tuambie sasa nini sasa ambacho kwa sasa hivi unawaambia watu ambao wamekuwa wakikufuatilia Top TV kwa kile tu ambacho unakifanya hususan katika kumtukuza Mungu, lakini pia kufikisha ujumbe kwa watu mbalimbali katika mataifa mbalimbali.
Kitu cha kwanza nahitaji maombi yao sana sana. Unajua maombi ndo kila kitu kwenye yani maombi ndo kila kitu, Mungu ndo kila kitu, namtegemea Mungu kwa kila kitu.
Yeah, of course.
Hususan mimi Debora, bila Mungu, ukimuondoa Mungu mimi nimeisha.
Yeah.
Kwa hiyo nahitaji maombi yao sana, serious, nahitaji maombi yao sana sana. Unajua unavyozidi kuinuka kihuduma, kiuchumi, kwa namna yote ile, na adui naye anakuinulia maadui wengi.
Yeah, wengi sana.
Ya na Mungu anakuinua na shetani naye anainua watu.
Kwa na maadui
Hamna mtu ambaye hana maadui.
na wengine wanatazamwa kabisa, unawajua.
Wengi na wengine pengine wananiangalia hapa, yote yanawezekana.
Kwani ukiwa na maadui wanasema watu si ndio wanakupandisha?
Lakini kibinadamu maadui sio wazuri kwa sababu wanakuathiri kisaikolojia. Ni vile tu tuna neema ya Mungu, unaona tu hawa ni machawa wanaonisupport. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu watazamaji wa Top TV na watu wote ambao ni watu wanapenda mziki wangu, nahitaji maombi yao sana sana.
Yeah.
Nimefika sehemu nahitaji maombi ya sana kuliko kitu chochote. Ya, nahitaji maombi sana sana, lakini pia nahitaji support yenu ya fedha, sio tu ya Mungu akubariki jamani, sawa.
Ah, hiyo isifike mahali tu waiache.
Kama unaona tunaweza tukafanya kazi, karibu tufanye kazi.
Okay.
Weka, unajua kuna watu wana hela.
Ngoja, ngoja. Kuna mwimbaji hapo mchanga.
Subiri kwanza nizungumzie hela.
Na ngoja, ngoja basi sawa. Huyo tutakuja.
Hela. Usisahau hela.
Siwezi kusahau hela. Nitakwambia tu hela afu utajua. Anahitaji akushirikishe wewe Debora kama Debora. Vipi? Upoje?
Nafanya naye, alafu mimi sitaki mtu anipe hata shilingi 10.
Na kuna kosi yoyote? Safi, hiyo imepita. Kuna mmoja atakuwa kishakutazama sasa hizi.
Umenielewa? Yaani mimi sitaki hayo mambo. Yaani unajua mimi nimeshajitafuta. Yaani mimi naelewa maana ya haso za mwimbaji.
Yeah.
Na nitakuja kutoa movie. Mimi kuandika kitabu kama wenzangu wanaandikaga vitabu.
Kwenye movie na mimi nisikosekane.
Nitakuweka wewe tena. Mimi sipendi kuandika, ni mvivu. Lakini movie ya haso za mwimbaji nitatoa.
Okay. Ah, tuje neno hela.
Nitatoa. Sasa subiri kwanza nimalize haso za mwimbaji. Kwa kama kuna mwimbaji anatamani tufanye
Yeah. Tusikilizane waimbaji.
kazi mimi na yeye.
Ndio.
Yaani hata shilingi 10
Hata akulishe miogo
ili mradi tu hata kama hana hela ya kula mimi nitakuwa nayo, nitatoa.
utampa.
Mimi nilijifunza kitu kikubwa sana kwa Mbasha. Ngoja nikwambie. Kwa Mbasha.
Nani Emmanuel huyu?
Emmanuel Mbasha, huyu Emmanuel Mbasha unamjua wewe.
Ndio. Nayemfahamu huyu.
Yule kaka ana moyo mzuri sijawahi ona.
Acha bwana.
Acha nimzungumzie leo kwenye media. Ana moyo mzuri sijawahi ona. Mimi nimeshuti naye kwenye nyimbo ya nyimbo ya Yawe.
Ndio.
Kwenye wimbo wangu wa Yawe utamuona kuna maigizo nimeigiza naye.
Ndio.
Yule kaka aliniambia kitu kimoja dogo. Wewe unajitafuta, siwezi kusema unilipe. Siwezi kusema unilipe. Umenielewa? Hautanilipa. Licha ya kuto kumlipa, tulienda location, akawasha gari yake kwa mafuta yake. Sio, unanielewa? Tumefika akasema dogo sikiliza, maana ilikuwa ni mapema, ilikuwa asubuhi. Akasema dogo sikiliza, najua huna hela. Hauna hela wewe unajitafuta. Ngoja nikupeleke sehemu tukale. Tukaenda kula na mimi na waimbaji ambao nilikuwa nao, ambao nimeigiza nao mle ndani. Kulikuwa na wakaka wawili na wadada kadhaa. Wote akatupeleka hoteli kubwa nzuri ya gharama, tukala chakula ambacho kilikosti mahela ya kutosha kwa gharama zake mchana na jioni.
Na akaturudisha nyumbani. Yeye najua hata kama yeye, yani sidhani kama kwake, kwa sababu ni mtu ambaye ni mtoaji, sidhani kama kwake aliona kama kwangu ameacha deni.
Yaani kama mtetezi
Ila mimi kwangu alikuwa kama amenifundisha kitu kikubwa sana. Ni kitu ambacho huwezi ukakikuta kwa mwimbaji maarufu.
kabisa. Waimbaji wanaiangalia pesa sana.
Yaani kwanza hakikisha una hela. Of course sijawahi kumlipa mtu hela, hata Bahati sikumlipa. Lakini waimbaji wengi wana hizo karata kwamba kula yangu, gari, nini, yani kuna vitu vingine ni vya kitoto. Yaani unamuona kabisa huyu mtu ni ana maisha magumu, anajitafuta. Wewe benki iko imenona, ina hela. Hivi ukatoa 500,000, ukatoa tu 500,000.
Bado nataka akupe huyu huyu tu.
Huyu ameniomba nimsupport kwenye uimbaji. Najua tu huyu, yani akinunua sana chakula ni chips yai. Umenielewa? Hivi kwa nini nisitoe ile hela nikasupport? Unajua Mungu atakuinua na huwezi ukapungukiwa kwenye maisha yako.
Yeah. Yeah, sure Deborah, kabisa.
Yule kaka mimi alinifundisha kitu kikubwa. Nikasema okay, sawa. Nikanoti kitu. Nikasema mimi Debora, atokee mwimbaji leo anaanza kuimba leo au vyovyote vile, labda awe na uwezo, lakini namuona kabisa njaa inamuuma. Kama ana uwezo wa kumsupport hata nauli ya kumrudisha kwake, nitamsupport.
Unamrudisha alafu unampa nyingine akanunue.
Nitampa, ya tutakula, tutafanya nyimbo, tutafanya kila kitu.
Umeongea kitu kikubwa sana.
Umenielewa?
Sana.
Hii ni ibada. Watu wanajuaga ibada ni kuhudhuria tu madhabahuni, ukaimbe pale madhabahuni ukafanya nini? Hapana. Ibada ni matendo. Yaani ibada usipokuwa na matendo ya ibada yanayoiwakilisha ibada, hata uhudhurie ibada kiasi gani, wewe ni takataka.
Bada sawa. Sasa cha kumalizia hapo, zungumza na mtazamaji, lakini vile vile umwambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia namba ya simu.
Hatujaongelea hela.
Hela tushazungumza. Haya, tumalizie kwenye hela.
Ewa.
Tumalizie.
Nilikuwa namuomba msikilizaji, ukanikatisha ukaniingizia mambo ya kolabo.
Sawa, ndio.
Maombi yangu msikilizaji sijasahau.
Ni hela ili kusapoti.
Wewe unayeona tunaweza tukafanya kazi. Unajua kuna watu wana hela hawana cha kufanyia.
Ndio.
Alafu kuna watu tuna vitu hatuna hela.
Yeah.
Si unanielewa?
Yeah.
Ndivyo Mungu alivyoumba.
Mgawanyiko huo.
Kwa hiyo wewe unaona una hela, tunaweza tukafanya kazi. Karibu. Tufanye kazi ya Mungu tu.
Yes.
Tufanye kazi ya Mungu. Karibu. Natamani kufanya kazi na watu wenye hela ambazo wanatamani kufanya kwa ajili ya Mungu. Tumtumikie Mungu pamoja. Unaweza ukaimba kwa kutumia pesa yako pia.
Okay.
Lakini pia nahitaji support yenu ya hivyo ya pesa na maombi. Ninapatikana kwenye mitandao ya kijamii karibia yote duniani. Ninaitwa Debora Bukuku. Nenda pale YouTube, nikuombe kwanza, nianze kwanza na YouTube maana ndo kwa moyo zaidi. Nenda pale YouTube, andika Debora Bukuku, utanikuta. Subscribe, like, comment, share sana. Share kwenye magrupu yako, share wapi, share, share, share. Utakuwa umeimba na mimi, umesupporti kazi, umesupporti huduma hii pia kwa ukubwa.
Okay.
Yeah, Facebook Debora Bukuku, Instagram, wapi wapi kote ninaitwa Debora Bukuku, TikTok. Hivyo nina jina moja tu hili.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi nikushukuru sana Debora. Sana sana sana.
Amen.
Karibu wakati mwingine, lakini pia mtazamaji tuendelee kusapoti kazi zako na kuhakikisha kwamba basi ana share huko ambako kwenye mitandao ya kijamii. Namba ya simu umetaja?
Oh, sijataja namba ya simu jamani, jamani, jamani. Namba yangu ya simu ni 0762 835343.
Nirudie.
07 0 7 na 62 83 53 43, 0762 83 53 43 na namba moja tu.
Moja tu.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana Top TV, Mungu awabariki sana.
Na wewe Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa muda wote wa tumekuwa na Debora Bukuku hapa, na imekuwa ni baraka sana kuhakikisha kwamba kile ambacho amekifanya basi ndicho hicho ambacho unakitazama kwenye runinga yako. Nyimbo ameachia nyimbo tatu, kuna Yawe, Mwamba, lakini pia na Mkate. Kwa hiyo uwe miongoni mwa kusapoti huduma yake, na hii leo namuona hapa, hakuwa hapa, alianzia mbali sana, na hii leo basi ameinuka, basi baadhi ya watu wanamfahamu kwamba yupo mwimbaji mmoja ambaye anaitwa Debora Bukuku, na hakika kwamba basi sapoti yako Mungu atakulipia zaidi na zaidi kile ambacho utakachokisapoti. Hata kuingia tu kwenye YouTube kuweza kutazama kazi zake pia itakuwa ni sapoti kubwa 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 kweli kweli. Mimi naitwa Sindani, Kipindi cha The Lit basi tuko pamoja na kila Jumapili basi kipindi hiki unapata nafasi ya kuweza kuitazama na kuanzia majira ya saa 1 mpaka majira ya saa 3 asubuhi ndipo ambapo sisi tunakuwa tumefika tamati katika kipindi hiki cha The Lit. Endelea kuitazama Top TV, endelea kuwa nasi.